Usiogope. Arise. Kwa jina naitwa Moses Chitanda, natokea Lindi Liwale.
Natoka Lindi.
Naam.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu mawili aliyonitendea ambayo sikutegemea kwenye maisha yangu.
Aha.
Mimi na mchumba wangu alikuwa na tatizo la kuanguka kifafa toka kuzaliwa kwake. Kwa hiyo nimemkuta nalo hilo tatizo ambapo sasa takriban miaka 4 kwenda 5 tunaishi naye.
Ndio. Aha. Ndio.
Sasa ule mkesha usiosahaulika nikampa nauli ili aje hapa kuja kuhudhuria, na mimi nilikesha kule nyumbani.
Aha.
Basi kwa kweli nashukuru Mungu, ile siku kesho anasafiri kuja huku kutoka Liwale Lindi, alianguka kwa sababu alikuwa anaanguka kila mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi.
Kifafa. Aha.
Ambapo hilo tatizo nimemkuta nalo, ambapo nikafikiria sasa nimwache, nikasema lakini hili tatizo huyu hajaomba, nikimwacha nitakuwa stendi haki.
Ndio.
Basi nikasema sasa ile nilivyosikia habari za hapa watu wanapona, nikaamini kama watu wanapona, naangalia kwenye TV watu wanapona, nikasema hata huyu anaweza akapona, ngoja nisimame kwenye imani.
Akapona.
Kweli yeye alivyofika hapa kukesha, na mimi nikakesha nyumbani. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu, toka alianguka ile tarehe 3 ya mwezi wa ilikuwa mwezi wa 7 mpaka hii leo hajawahi kuanguka tena.
Ndio. Mpaka leo. Piga Yesu makofi. Hajaanguka tena.
Hajaanguka.
Yuko wapi?
Yupo, nimemwacha yeye, yupo anaangalia kwenye TV.
Anakuona hapo.
Ananiona.
Mwambie bebi wangu nakupenda.
Bebi wangu Nakupenda.
Aha, endelea.
Ushuhuda wangu wa pili, nilikuwa na tatizo la kupata kazi kwa miaka 9, nahangaika nafanya saili lakini sichaguliwi.
Ndiyo. Miaka 9.
9.
Aha.
Na mshukuru Mungu, mwezi wa 9 nilifanya saili tarehe 14.
Baada ya kufuatilia maombi.
Baada ya kufuatilia maombi, maana niliandika kwenye nilihudhuria ile kongamano la mwezi wa 9 kukutanishwa na watu sahihi kwa mara ya kwanza mimi hapa.
Aha.
Ndio niliandika maombi 12 ikiwemo kupata kazi.
Ndiyo.
Na ile siku ya mkesha nikaandika pia nikiwa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 9 tarehe 14 nikafanya saili, nikaingia ile kwenye usaili wa kuandika na mahojiano.
Aha.
Nashukuru Mungu tarehe 15 ya mwezi wa 11 nikapigiwa simu kwamba umepata kazi Dodoma, nenda karipoti.
Aha. Tayari.
Tayari.
Pigia Yesu makofi. Mke wako amekaa naye miaka mingapi?
Huu unaenda mwaka wa 5.
Mwaka wa 5.
Namshukuru Mungu tarehe 18 nikaenda kuchukua barua pale utumishi Dodoma.
Ndio.
Nikaenda kuripoti kwenye kituo changu cha kazi Mpwapwa.
Tayari.
Kwa hiyo nimetoka Mpwapwa na nikasema nisirudi Lindi, lazima nikashukuru pale ambapo naamini bila kuandika maombi 12 nisingepata. Kwa sababu
Pigia Yesu makofi mazuri. Umefurahi?
Nimefurahi sana kwa sababu sikutegemea.
Njoo hapa. Miaka 9 unatafuta kazi. Kuna watu unanisikiza hapa, umefungiwa milango ya kazi, milango ya mafanikio. Leo nimekufungua katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayefungia hata njia yako in Jesus name. Sema nimefunguliwa kwa jina